Mimi naitwa Basi Hamisi Musa, ni HR manager. Swali lako unasema tunapambana vipi ukatili wa kijinsia kwa sehemu za kazi. Ni kweli upo, swala hilo lipo kwa baadhi ya HR wenzetu. Unajua ajira ni kitu muhimu na ni tabu kupata nafasi za kazi. Kwa mara nyingi sana, hasa dada zetu wakitaka ajira wanakutana sana vikwazo. Kikwazo kubwa ni watu kuwataka kimapenzi. Ukikataa unatolewa kazini, unakosa kazi, au unaweza kumpata mtu akupa kazi kwa muda mfupi, akija mwingine mzuri zaidi yako, kazi yako inapotea. Lakini cha msingi watu tupate maadili ya kazi tunaweza kuamudu sana. Kwa sisi ambao tumefanya kazi muda mrefu sana, tunajaribu kuambia wao vijana wanaoanza kazi kwa sasa, tunaelimisha sana na ukizingatia sana katika hii tasnia. Mimi ni katibu wa HR Private Sector kwa hapa Zanzibar. Tuna miundo na tuna miongozo ambayo tumejiwekea sisi na tumeweka kamati ya maadili kama HR ambayo tukisikia fununu hiyo inatokezea kwa baadhi yetu, anaitwa, anaonywa, na wapo baadhi ya watu washaonywa, wengine washashtakiwa, wengine wametoka makazini, lakini bado kitendo kinaendelea. Ni tabu kukidhibiti kwa haraka, lakini kinaendelea sana. Kwa hiyo tunajaribu kucontrol, tutapambana nao na tumeweka baadhi ya utaratibu kwamba kila baada ya miezi 3 tunakutana, kila mtu anatoa maoni yake, na tuna forum yetu ya HR ya group ya WhatsApp. Kila weekend, kila Jumapili, kila HR lazima atoe comment au atoe matatizo alionayo au kama kuna mtu analalamikiwa, and then tunashughulikia, tunapambana nao vizuri.